Bi Nkasi huyo huyo Bunji. Bi Nkasi. Bunji. Bi Nkasi. Bunji. Bunji. Bi Nkasi huyo huyo kweli?
Hidaya. Kiufupi yani kwa sasa hali sio nzuri. Mimi na wewe sasa hivi inabidi tupeane muda kidogo yani wa kukaa kimya na kukaa mbali.
Lakini Bunji, mimi najua anachokitaka kwako hawezi kukipata. Lakini kama vipi akiongea, akisema kwa mzee Mwake Mwake, Mungu wangu. Bunji yule mzee atatuua.
Sio, nisikilize. Sio na wasiwasi. Hivi unajua hata hichokifanya ni kosa kubwa sana. Yaani kitendo cha kwanza kuniambia mimi mambo yote haya, maana hata yeye amejifunga. Kwa hata sisi tuna sehemu ya kumfungia. Kwa kaa ukijua kwamba Nkasi hawezi kuongea chochote kwa Mwake Mwake. Unanielewa? Sio na wasiwasi. Usijali.
Sawa.
Lakini Hidaya, muda wangu wa mimi kukaa hapa kijijini unahesabika na umefika ukingoni. Muda wote naweza kuondoka, lakini siwezi kuondoka mpaka nifanye kilichonileta.
Bunji, kwani una mpango gani? Ni nini tena?
Muda ule Champa alikuwa ameniletea taarifa kwa sababu kuna mambo nilimtuma aweze kuyafuatilia. Sasa nikikamilisha yote hayo, nafikiri safari yangu itakuwa imeiva. Ila kabla sijaondoka, inabidi nionane na shangazi Tuli niweze kumueleza ukweli wa kwamba mimi ni mpwa wake. Yaani sitaki niondoke afu nina deni tena.
Bunji, lakini kila kitu kikikaa sawa, si utaondoka na mimi? Baby, I want to go with you.
Nakupenda sana Hidaya. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.